Namba nilaje, oh nilaje, namba nilaje pesa zano mayo. Oh nilaje. Ah, mtoto atalala mpaka saa ngapi huyu? We Muhammad. Muhammad.
Naam baba.
Wewe utalala mpaka saa ngapi wewe? Ah. Wewe utalala mpaka saa ngapi wewe?
Ah, baba sasa najipumzisha, alafu pia sitosho kuna mabeste zangu nasubiria. Katutoke bana.
Mwatoka mwenda wapi?
Sote zetu misere mzee, nataka kujua kila kitu ninachokifanya mimi buda bana. Mimi naacha bana, najituliza niko zangu ndani bana.
Wewe mtoto na balaa wewe. Ah, mtoto mbona na balaa namna hii? Wewe nitakuja kubadilishana makanda moyo mimi nende nkale mimi. Hizi tabia hizi sijui alirithi marehemu mamake huyu. Ah, ana shida sana namna hii watoto hao bana.
We tafadhali, hamja kuja hapa kupiga kelele, wasikia? We sikizeni hapa, hamja kuja hapa kupiga kelele. Hapa mkuja kupata elimu. Mwampigia nani kelele lenu? Wanionyesha mimi vidole. Wewe nitakupiga mimi. Tafadhali wewe usinioteshe mkono mimi.
Mbona kuna fujo hapa? Asalamu alaykum wasa.
Wa alaikum salaam.
Mbona kuna fujo hapa? Salim, mbona umesimama?
Ustadhi, mimi najaribu kadri ya uwezo wangu kuwanyamazisha, lakini nao hawataki hapa.
Naam. Oh, ina maana muelewe nyinyi. Sasa ni hapo mtu aje asome kisha hawe sura yake ya jana haijaifahamu, utanitambua. Na mbona mko kidogo hapa ndani?
Ustadhi, Muhammad leo ni wiki ya pili hajaingia madrasa.
Naam. Hii ni wiki ya pili sasa hajafika. Salim, Abubakar na Umar, ndeni mkamuite Muhammad.
Sawa ustadhi.
Mfanye haraka, msichelewe. Said, kuja kusoma.
Salamu alaikum babu.
Wa alaikum salamu wajukuu zangu. Haya mwasaidieje?
Tulikuwa tuntumwa na ustadhi tuje tumfuate Muhammad arudi madrasa.
Muhammad, yupo Muhammad. Muhammad. We Muhammad.
Naam baba.
Hebu njoo baba waitwa huko. Njoo wasikize wenzako. Haya huyo hapa, hebu wasikize hapo.
Muhammad, ulizwa na ustadhi urudi madrasa.
Mimi rudi madrasa mfate nini bana? Na mimi kama ni msafu nishamaliza, mfateni ni madrasa sasa mimi.
Sasa baba, si ungeenda hivyo hivyo baba wewe.
Nende vipi bwana mzee? Mimi bwana mimi nishamaliza msafu. Sasa rudi nikapanga nikasome na vijitoto namna hii bana, ni mpango gani huo sasa?
Lakini kweli huyu ashamaliza msahafu na akimaliza basi shida iko wapi? Lakini ungeenda hivyo hivyo baba nawe.
Mimi bwana mzee, mimi sendi bwana. Waambie ajipete mwende zao. Sina muda wa kufuatana na watoto mimi.
Haya, ndio ashakataa hivyo.
Sasa babu, tukamjibu nini ustadhi?
Kamwambieni mkumkuta baba.
Tukamdanganya ustadhi sisi.
Ah, nyinyi mtanitatiza bwana. Nendeni bwana, mwasubiria nini? Fanya sura kwa bavu wa karoti hapo. Msahafu umemalizika kwisha.
Na Muhammad yuko wapi?
Muhammad tumfika kwao ustadhi tukaambiwa hayuko.
Na ilikuwa yupo yeye.
Si tumuona haswa tukaambiwa hayuko.
Ah, sasa neni mkakae.
Sawa.
Hivi vikabakoa haki ya Mungu sijui nani alivitengeza hivi. Vidude hata kama unapumwa hivi vya kukaba namna hii. Huyu corona huyu haki ya Mungu huyu.
Ah, vipi ba?
Ah. Wasemaje?
Sada na simu yako utafika kupigia shikaji wangu kidogo.
Hawa bauni avutaji bangi hao.
Mimi nilijua tu ndio utaleta issue we. Sasa unisaidie na simu kwanza, unajua nataka kuongea nao nini bana?
Wewe Muhammad unataka nikueleze mara ngapi wewe? Mimi nimekukanya wewe kila ama nataka mfunge matarumbeta ndio usisikie wewe.
Sasa yani hiyo simu ndio ilikuwa issue sio mzee?
Mimi nilikwambia wewe sikupi simu na wavutaji bangi sitaki kuona nao mimi.
Basi kama hutaki na simu yako basi. Ah, sawa basi sitaki simu. Si lazima, sina haja na simu, nataka kuja basi.
Sikupi simu, kwani lazima? Sikupi, sikupi.
Nataka ni kitu kidogo tu na basi.
Ala, wewe mtoto namna gani bwana?
Ah.
Hawa watoto wa safari hii hawasikii. Hata fadhali zama zetu haki ya Mungu. Ah. Kuhusu nini kwanza?
Vipi mwana wetu twamkuta hapa ndani?
Mwana wa nani huyu? Yaani siku hizi sio Muhammad Omar tena kwa Modiji, sio?
Mzee sikiza mzee, sisi hatuna muda wa kupoteza hapa. Vipi yupo ama?
We Muhammad. We Muhammad.
Muhammad,
Oya, vipi mwana?
Oya.
Oya, Niambie mwana vipi?
Modiji. Kwaje?
Mimi
Fresh vipi?
Ndani mwanangu.
namshangaa huyu mdingi uko hapa tu au sio mwanangu?
Achana na mzee wangu, wajua uzee msumbua bwana. Sasa vipi unaona mwachelewa bwana, twendeni msero si.
Lakini twende zetu ndo mimi.
Naona bado mwasema suba tu bwana, subiri mpaka nachoka mwanangu.
Twenzetu.
Modiji leo akichelewesha ni shida leo.
Tulia mwanangu, kinataka hicho baba, kinataka ile mbaza mwanangu pole pole au sio eh? Kinataka hicho mwanangu hicho.
Tulia hivyo, tulia hivyo. Toa simu. Tulia hivyo. Nipe simu, nipe simu. Nipe simu wewe.
Oya baba, oya ji baba. Ni ustazi wetu bwana, msare bwana.
Tulia Modiji, nipe simu. Nipe simu. Nimsare nini?
Ni ustazi wetu bwana, tulia mwana oya.
Tulia Modiji. Nipe simu. Tulia hivyo. Tulia.
Oya, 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 oya baba, baba, achana na ustazi wetu bwana.
Modiji tulia hivyo, toa simu. Toa simu. Kunywa nini Modiji? Leta simu.
Tulieni baba, ustazi tulie bwana. Wa msifanya hivyo bwana. Ustazi mwenyewe.
Oh, Modiji aleta mizenguo, anakuambia leta mizenguo.
Pesa zake zenyewe za Alhamisi Alhamisi, utamjua na pesa gani ustazi na jikanzu ni hili nayo baba.
Basi mchipisheni huyo.
Tembea, tembea huko.
Potea basi.
Modiji alafu nizunguo tu.
Mambo gani? Usije mida ya kazi bwana ustazi bwana.
Alafu sikiza Modiji, hatulete mizunguko katika kazi na tukishanuka tushakiharibisha hapa.
Ni ustazi wangu mwanangu kwa madrasa mpaka ndafa atakwenda pakaza kwa buda watu chimbeni tutakuwa tusharibu hapa.
Oh, twendeni, oh, twendeni mbele mbele.
Basi mpeni onare.
Njoo chukue huku mbele naye.
Modiji wazingua Modiji. Oh, ni huku wewe.
Mambo gani tena?
Oh, huku wewe.
Wapi?
Odi odi. Zomari. Zomari. Bwana Omar.
niko huku.
Naam mzee wangu.
Ustaz.
Naam mzee wangu. Asalamu alaykum mzee wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Nashukuru bwana.
Za kutoka jana?
Salama vipi kwema lakini?
Kwema na si kwema mzee wangu.
Ai.
Kwanza samahani kwa kuja muda kama huu.
Ehe.
Ninavyokuambia mzee wangu, nimepita maeneo fulani hapo nikakuta kijana wako na vikundi vya baadhi ya watu.
Hai. Muhammad huyu wangu ama wa mama nani hapa?
Huyo huyo wako umetaka kunivamia mzee wangu.
Ustazi umechanganyikiwa ama wasema kweli wewe?
Sijachanganya hivi unielewe mzee wangu ama uniamini?
Ai, amefanyaje tena?
Ndio maana mzee wangu akwambia kila siku, mlete kijana apate ilmu. Angalia leo umetaka kunivamia mimi. Leo mimi, kesho ni mtu mwingine mzee wangu.
Sasa kuhusiana na madrasa ustazi, Muhammad aliniambia kwamba yeye ashamaliza msahafu.
Naam. La.
Na mimi najua kwamba mtu akimaliza msahafu basi ashamaliza kusoma hapo msikiti.
Si kweli mzee wangu.
Aha.
Yapo masomo kwamba atakiwa kijana wako afundishwe.
Aha.
Kuna kama moja hapo somo, kuna nahau, kuna balagha, kuna mantiki, kuna sarfa, kuna hadithi, kuna tajwidi, kuna tauhidi na fiqh pia.
Aha. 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 Ah ah.
Si kwamba akimaliza msafu ashimaliza swala.
Ah.
Msafu anaweza soma, lakini ikiwa kutafsiri anaweza kumtatiza.
Aha. Ah. Ah ah.
Ndio maana lao ungelikuwa masomo yote yajua yasingetokea alionifanyia leo.
Wallahi ustazi, mimi nilikuwa kwa najuazi mtu akimaliza msahafu amemaliza.
Si kweli mzee wangu.
Lakini haki ya Mungu sisi wazazi ndio tunapoteza watoto ustazi.
Kweli. Kwa sababu lao ungelikuwa amesoma asingefahamu kama hayo.
Wallahi pole bwana. Pole ustazi, haki ya Mungu pole sana.
Hamna tatizo mzee wangu.
Sasa mimi ustazi nakuhakikishia kwamba Muhammad nitamleta mwenyewe madrasa na mimi pia nitakuja nije nisome.
Naam. Naam, naam. Taibu mzee wangu. Taibu, itakuwa vizuri kabisa mzee.
Lakini pole sana ustazi.
Nishapoa, hamna tatizo.
Wallahi pole sana bwana.
Inshallah nishapoa.
Hizo pesa zangu wewe nitumie kwenye wewe hebu njoo hapa wewe. Nini? Mbona kama mbe kuna mtu anakufukuza huko?
Anatoka mazoezi mzee bwana.
Sasa mazoezi ndio ukimbie namna hiyo?
Oa mzee, mimi nasikia kiwa chankane maji bwana.
Hebu njoo hapa wewe Muhammad. Hebu ya Rabbi.
Nini bwana buda bwana?
Kwanza napata salamu zako kutoka kwa Ustazi Ali wewe. Eh? Wewe kwa nini umemshika Ustazi Ali hapa sijui mmempiga ile sijui 9 wala 12 ile? Eh? Mbona unamvamia ustazi wewe?
Mimi napiga tisa ustazi mimi mzee. Mimi napiga tisa kivipi wakati mimi mwenyewe ndo namsefu la kuwa chukua kali ustazi.
Umemsaidia kitu gani wewe? Alafu wewe unaniambia umemaliza madrasa sijui umemaliza msaafu, kumbe watu wanasoma fiki, sera, hadisi, zote kila kitu watu wanafundishwa huko. Sasa sikiza nikwambie. Ingia ndani ukajitayarishe, twachukua na moja kwa mbili mpaka madrasa kupeleke mwenyewe.
Sasa tutarudi vipi madrasa wakati wenyewe tutadaiwa fees unaona bwana mzee?
Hapo sijali, pesa siko hapo. Twende nani huko? Twende. Ala, sura mbaya hii.